Wataalamu wanadai kuwa watu wengi tunatumia sehemu ndogo sana ya akili zetu, na hii ni kutokana na kuwa mara nyingi tunakuwa kwenye comfort zone, yaani katika hali ambayo hatuna pressure yoyote. Lakini linapotokea jambo fulani kutusukuma, ndipo unaweza kujishangaa umeweza kufanya jambo ambalo mwanzo ulidai hauwezi kulifanya. Unapopitia katika hali ngumu, ubongo wako lazima utachangamka na kufanya uwaze njia mbalimbali za kutatua tatizo. Kwa mfano, wakati nchi nyingi ziko kwenye lockdown, watu walikuwa wakigundua mitindo mbalimbali ya mavazi, wengine waligundua vipaji vyao na wengine uwezo mbalimbali. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa anguko la uchumi la mwaka 1929. Kulikuwa na hali ngumu sana kiasi kwamba watu hawakuwa na hela ya kununua nguo. Kwa kuwa chakula kilikuwa ni hitaji muhimu zaidi, watu walikuwa wakitumia mifuko ya chakula kushona nguo. Hili lilifanya viwanda vya chakula kuanza kutengeneza mifuko ya chakula yenye rangi nzuri nzuri ili angalau watu washone nguo zinazopendeza. Baadaye mfumo huu ulikuja kuwa fasheni na iliwasaidia watu kuvuka wakati wa anguko la kiuchumi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe Bongo Fasta.